Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa neema zake na baraka zake. Kwa majina naitwa Mchungaji Annemary Cole, napatikana Tanzania, Dar es Salaam. Kanisa linaitwa Holy City International Church. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na upo ujumbe mzuri ambao ninaamini utabarikiwa. Mada inasema ndoa, ndoa, ndoa. Tunajua ndoa ni jambo zuri la kimungu, lakini ndoa ni eneo ambalo linapigwa vita sana na shetani. Kwa hivyo tunahitaji kujifunza, lakini tunahitaji kutengeneza na tunahitaji kumuomba Mungu kwa ajili ya ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitafurahi kusikia ya kwamba unanitazama ukiwa wapi. Endelea kubarikiwa. Ninaposema ndoa, ndoa ni agano au patano baina ya watu wawili waliokubaliana au kuambatana pamoja kuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni agano au patano la watu wawili waliokubaliana kuambatana pamoja. Na kusudi la ndoa ni zuri sana. Mungu alikusudia mambo mengi mema kwa habari ya ndoa, na hili ni agano la kudumu kabisa. Mungu ameliweka, ni agano la kudumu. Sio sehemu ya kufanya majaribio au sio sehemu ya kufanya masiara au sio sehemu ya kufanya mchezo. Ni jambo ambalo linatokana na Mungu mwenyewe. Mungu aliumba ndoa kwa makusudi. Na huu ni utangulizi wa somo zuri la ndoa. Tutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza, endelea kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili ni agano la kudumu ambalo haliharibiki. Ndiyo maana ni ngumu. Ndoa hazivunjiki. Ndoa hazivunjwi na mwanadamu. Mungu anachukia kuachana. Ni eneo ambalo kiuhalisia ukiingia umeingia. Sisi tunaamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, nataka nikueleze kidogo kwa habari ya ndoa. Neno la Mungu linasema hivi, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema wazi kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa watu watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo kusudi la Mungu kwa habari ya ndoa sio kuwaona watu wawili. Hapana, naona ndoa ni kitu kimoja, yani ni mwili mmoja. Hawa watu wana uhusiano mmoja. Hili ni swala kabisa la kiroho. Hawajaungana miili yao kama hivi, yani wanakuwa wawili, kwamba wanaunganishwa mtu mmoja kimwili wanakuwa ni wawili. Hapana, hii ina maana sana kiroho kwamba wanakuwa wameunganika kuwa kitu kimoja. Sasa watu wao wanajiuliza maswali. Adamu aliumbwa kwa kutumia nini? Adamu aliumbwa kwa kutumia nini? Ili tunaliona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo jinsi Adamu alivyoumbwa. Neno la Mungu linasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ni mwanaume jinsi gani aliumbwa? Lakini hebu tuangalie huyu mwanamke Hawa, yeye alitokana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Huyu yeye ilikuwa ni tofauti kidogo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo hii sura ya 2 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi, Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona jinsi gani huyu mwanamke alitoka kwenye ubavu wa Adamu. Na kwa sababu gani? Mungu angeweza kutengeneza mavumbi mengine alafu akapulizia pumzi akatoka mwanamke, lakini Mungu alitaka kuimarisha ule umoja wa wanandoa. Ndiyo maana alitumia njia hii ili kuhakikisha hawa watu wanakuwa na ule umoja katika ulimwengu wa roho. Agano hili linawatambulisha kwamba hawa watu ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hawa watu ni kitu kimoja. Angalia, Mungu alimuumba Adam kwa namna ya tofauti, lakini pia akamuumba Hawa kwa namna ya tofauti. Hawa alitokana na ubavu wa Adam. Kwa sababu gani? Ili kuonyesha hawa watu wanategemeana, hawa watu wana ushirikiano katika ulimwengu wa roho, ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kabisa hapa mstari wa 25 ukisoma neno la Mungu linasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuwa na haya. Manake ni kitu kimoja, walikuwa wawazi, sio wasiri. Yaani walikuwa hakuna mtu anayemficha jambo mwenzake, yani yuko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna siri. Lakini ndoa za siku hizi zina mambo mengi, unakuta kila mtu ana siri zake, kila mtu ana vitu vyake, kila mtu ana mipango yake. Lakini hawa watu Mungu aliwakusudia wawe kitu kimoja. Sasa katika ndoa yako mambo ya msingi ambayo pia natamani tuyapitie, tujifunze, mambo kadha wa kadha ambayo natamani tuyapitie ambayo yatatusaidia kuimarisha ndoa zetu. Jambo la kwanza ambalo ni la msingi kabisa kwa wewe mwanandoa kulifuatilia, ambatana na mkeo au mume wako muwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la msingi kwa wanandoa, jifunze kuambatana na mke wako, jifunze kuambatana na mume wako, muwe kitu kimoja. Hili jambo ni la msingi sana, ni la msingi sana kuambatana. Kuambatana na mwenzako ni jambo la muhimu. Yaani kuna watu wengine unakuta wako kwenye ndoa lakini wameambatana na ndugu zao. Yaani unakuta huyu mwanamke yeye ameambatana na ndugu zake tu, ndugu zake ndio ameambatana nao kweli kweli, mume yuko pembeni. Habari za kwake zote wanazijua ndugu zake. Yaani habari za mipango ya maendeleo na nini, ndugu zake ndio wanaijua. Huyu mtu hajui nini maana ya ndoa. Tunaambiwa ambatana, jifunze kuambatana na mume au mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wako watu wengine wameambatana na wazazi wao. Yaani unakuta yuko kwenye ndoa lakini akili yake iko kwa mama yake, iko kwa baba yake. Huyu mtu naye anahitaji kusaidiwa. Wengine wameambatana na marafiki, yani ukimuona yeye kila kitu yuko kwa rafiki yake, rafiki yake, rafiki yake, rafiki yake. Marafiki kweli ni wazuri, lakini jifunze kuambatana na mke wako au mume wako. Ziko baraka ambazo Mungu ameziweka, itakusaidia sana. Lakini tumeona Biblia inavyosema, inasema wazi kabisa ya kwamba baba utaacha mama, utaambatana na nani? Na mkeo. Utaacha wazazi wako, utaambatana na mkeo. Utaacha wazazi wako, utaambatana na mumeo. Sasa wewe unashindwa kulisimamia agano la Mungu. Unakuta kila siku jambo dogo tu, migogoro kidogo tu umeshakimbilia kwenu. Na wengine wameshahama, wameoa, wako na familia zao, lakini unakuta kila siku huyo mwanaume ambaye ndo baba wa familia, yani akili yake yote iko kwao, alishajiwekea na chumba chake kabisa, hiki ndo chumba changu. Yani yuko kwenye ndoa yake lakini yuko na kule kwa mama yake. Ni sawa, lakini kule muende kusalimia, muende kutembea, lakini sio kwamba kila siku migogoro inapotokea wewe unakimbilia kwenu au akili yako yote iko nyumbani.
Hapana, usirudi rudi kwenu, tulia nyumbani kwako, kwenye ndoa yako, tengeneza na wewe familia yako, rekebisha mahali ambapo unakosea, jisimamie, uweze kufanya vile ambavyo inatakiwa. Sasa kuna watu wengine nao kitu kidogo tu amefungasha, naenda nyumbani. Jambo dogo tu likitokea unamuona kashaanza kufungasha, anakusanya vitu vyake vyote ambavyo ni mchango kwenye familia yake. Yaani unakuta ameshakusanya kama ni godoro. Sasa ukichukua na magodoro mwenzako unamwacha wapi? Analala wapi? We nyumbani huko sikuna vitu vyao vya wazazi wako. Hebu acha hayo mambo ambayo sio mazuri. Tengeneza ndoa yako, acha hayo mambo. Biblia imesema wazi, mume ataacha wazazi wake, ataambatana na mke wake. Kadhalika mke ataacha wazazi wake, ataambatana na mume wake. Sasa haya mambo ya kurudi rudi, kitu kidogo tu umesusa, umekasirika, naenda nyumbani, naenda nyumbani, au jambo dogo tu umeshapigia wazazi, yani hili ni mwanaume, yani huyu mwanamke najuta, si na nini. Wewe bado hujajifunza kuambatana. Jifunze kuambatana na mke wako au mume wako katika uhalisia wa maisha. Usimweke mbali wala usiwaweke marafiki mbele sana. Rafiki yako wa kwanza muweke huyo mke wako, muweke huyo mume wako awe rafiki yako, mtaona uzuri wa ndoa. Shida mnawaweka watu wengi ndoa wanatangulia mbele yenu, wengine walishashindwa hawana hata ndoa, wengine walishapata mamigogoro ya ndoa, au ndo watawashauri kwa uzuri. Hapana, kila ndoa ina namna yake ya kuiishi. Sasa wewe usiige ndoa za watu na wala usijifunze kwa watu ambao walishashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jambo la pili la kuambatana, ambatana na mkeo au mumeo katika mali ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Ambatana na mume wako au mke wako katika mali ambazo mko nazo. Ni kweli mume ana haki ya kujua kipato chako mwanamke, mume anayo haki uchumi. Sio vizuri, yani sio vizuri kutengana. Mume ana haki ya kujua huyu mama ana mipango gani, 1 2 3 kwa ajili ya maendeleo yenu. Lakini sio hivyo tu, pia hata wewe mume, mke ana haki ya kujua mshahara wako ni kiasi gani. Lakini ukiangalia ndoa za watu wengi sasa hivi, unakuta wanaishi pamoja, lakini kila mtu ana mshahara wake, kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana siri zake. Tena kwenye mali ndo usiseme. Unakuta wamejenga nyumba, nyumba ni ya mume. Unakuta wamejenga nyumba, nyumba basi mwenye hela ndo anaandikisha jina la kwake, na kila siku ni kumnyanyasa mwenzake, ondoka hapa nyumbani kwako, ondoka hapa. Mnakosea, hilo sio kusudi la Mungu. Mungu anawaona nyinyi ni kitu kimoja. Sasa manyanyaso yanatoka wapi? Ondoka, toka, nenda nyumbani kwenu, ndo maneno ambayo yanazungumzwa. Sasa ukiona mtu anatamka maneno kama haya, hajitambui huyo, hajui nini maana ya kuambatana ambako ni agano ama ni kusudi la nani? La Mungu. Ambatana na mke wako kwa mali ulizonazo. Ambatana na mume wako kwa mali ulizonazo. Sasa nguvu kubwa hiyo unaifanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu. Na kuna watu wengi wamepoteza haki za familia kwa sababu ya usiri. Yaani anaona sijui hata ni changamoto gani, mimi sielewi. Yaani sijui hata ni pepo, ni roho gani hiyo mbaya ambayo unakuta mtu anachukia au anaona wivu kwamba akimwambia mke wake kwamba bwana sisi kuna kiwanja mahali fulani, sijui anaona kwamba mwanamke atamkimbia au atamuua, sijui. Lakini kiuhalisia unapoteza haki za familia yako. Wewe hata kama mke wako ni changamoto, huna sababu ya kufanya ujinga wowote. Weka wazi tu, Mungu anaona.